Hello, hello amazing people, I hope uko poa. Leo ni siku nyingine tena makini, tunakukaribisha katika siku ya pekee sana. Leo tunakutambulishia program ambazo zitakuwa zinaendelea kupitia Dabema Television. Tutakuwa na Success Series. Success Series hii ni program au ni mwendelezo wa mafunzo ambayo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na mafanikio, na tutazungumzia mambo matano yanayochochea mtu kufanikiwa kifedha. Mambo matano yanayochochea mtu kufanikiwa kifedha. Aristotle, mwanzilishi wa kanuni nyingi sana, aliwahi kuanzisha kanuni moja makini inayosema law of cause and effect. Alisema kwamba everything happens for a reason, for every effect there is a cause. Kwa maneno mengine ni kusema kwamba kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu kina sababu, na kwa kila matokeo yanayotokea kwenye maisha yetu nyuma yake kuna sababu. Watu wengi ambao wamefanikiwa sana kifedha, kuna sababu ambazo zinawapelekea wafanikiwe, na hizo sababu zinawapelekea pia kupata matokeo makubwa, na yale matokeo ukifuatilia nyuma yake kuna sababu. Sasa katika hizi sababu kuna mambo matano ambayo kila mtu ambaye anatamani kufanikiwa kifedha anatakiwa ayajue na ayaishi. Jambo la kwanza la msingi sana, maarifa. Kuwa na maarifa, au nasema kwa Kiingereza having knowledge. Mtu yoyote ambaye amefanikiwa kifedha na kufika mbali kwenye maisha yake ni mtu ambaye ana maarifa ya kifedha. Ana maarifa ya kifedha ambayo yanamsaidia kuweza kufanikiwa kwenye eneo hili la kifedha. Hauwezi kufanikiwa au huwezi kutengeneza fedha nyingi kama hauna maarifa. Na katika eneo hili la maarifa kuna vitu vinne unapaswa kuvizingatia. Kitu cha kwanza, lazima uwe na maarifa au uwezo wa kutengeneza fedha, yani having ability to make money. Lakini pia jambo la pili, lazima uwe na uwezo wa kuzalisha zile fedha ambazo umezitengeneza, ability to multiply and leverage your money. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa uwe nalo katika eneo hili la maarifa, uwe na maarifa namna ya kutunza na kuzihifadhi fedha zako, yani having ability to protect and secure your money. Alafu jambo la nne, lazima uwe na discipline, yani uwe na nidhamu ya fedha ambayo itakusaidia kuweza kuzicontrol au kuziongoza na kuzitawala fedha zako. Sijajua katika kile ambacho unakifanya mpaka sasa, unatengeneza fedha, najua. Je, ulikuwa unajua kwamba maarifa yanaweza kuwa ni sababu kubwa ya kuweza kukufanikisha katika eneo hilo la kifedha? Niandikie kwenye comment, nitafurahi zaidi kusikia kutoka kwako. Cheers.